Bwana kutoka Dubai mpaka Mbezi.
Mbea sana.
Anaitwa Dr. Kumbuka. Dubai mwanangu mpaka kitambi.
Anasema karas karas. Karas karas. Amzeni mzeni.
Hii ndio safari yako ya kwanza kusafiri kwenda nje ya nchi au hii kama mara ngapi kwenda Dubai?
Kwa Dubai ndio kwa first time, lakini kwa kwenda nje mimi nishasafiri, nimeenda Sweden.
Wewe Kumbuka. Mwaka gani?
Hiyo enzi hizo kipindi niko baharia. Enzi hizo kipindi niko baharia hata hujapata kujua kama utakuwa na uzoefu kwa wewe presenter. Yaani enzi hizo tutajitafuta.
Kitambo sana.
Nipata mimi nafasi ya kwendaga Sweden. Unajua mimi nilikuwa nacheza sarakasi.
Kumbuka.
Sarakasi, maigizo, ngoma za asili zile.
Kuna manganja
Mangaje sasa alikuwa anabiduka biduka, ndio maana kabiduka mguu. Enzi hizo tunacheza ngoma za asili kibisa. Unajua kibisa? Ndio misamidu kwa tukapata nafasi kwenda Sweden.
kwa wewe sasa.
Unaona sisi tulikuwa watoto ambao tunalelewa kwenye shina la Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana. Kwa hiyo tukaenda vitu Sweden.
Watu wanasema Kumbuka kafukuzwa kazi, Kumbuka kafukuzwa kazi. Huyu hapa yuko EFM jengo hili hapa.
Nani ananifukuza kazi mimi? Nani kwanza, nani anaweza kunifukuza kazi mimi? Nani?
Comment kibao.
Nani? Nani anaweza kunifukuza mimi kazi? Huyo maji mwenyewe kunifukuza mimi kazi hawezi.
Kwa nini?
Maagizo mwenye jengo hili kunifukuza kazi mimi hawezi.
Kwa nini?
Ha? Wewe unafikiri kuna watu wanaendaga hivi vitu? Kila mtu kila sehemu lazima kuwe na mtu ambaye ndo haweze kuleta manufaa.
Ndio wewe sasa kwa hapa.
Unamfukuzaje msukule wa EFM 93.7?
Wewe top school.
Wewe utapataje mshahara?
Simu ya Dubai.
Utapataje mshahara wewe? Mimi nikifukuzwa. Mimi ndo naita wateja, njoo, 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 sponsor anaingia hapo, anaita matangazo, njoo, njoo, unafanya mchezo nini? Kuna watu wa kufukuzwa sio kumbuka.
Kumbuka
Ananifukuza nipeleka wapi?
bado yupo hapa miaka 100.
Atanikuta kwake nimekaa kwa usiku nduchi sio wapi kwake getini kama vile nalinda. Ananipeleka wapi umri huu? Unataka kunizalilisha maje unifukuza unanipeleka wapi umri huu? Naenda wapi umri huu? Kwa mdomo huu nani atanitaka mimi? Nitakufia hapa, nitazikiwa hapa na mwili wangu utaagua hapa kwenye open space. Nifukuza kazi wapi? Watu hawajui mipango ya mjini. Watu hawajui mipango ya mjini. Unaona vizuri? Mimi sio volunteer, mimi mwajiriwa. Mwajiriwa. Sio volunteer. Mimi mwajiriwa wa EFM. Sawa? Sio mimi nimekuja volunteer au sijaja hapa mimi kwa sababu kulopoka lopoka. Mwajiriwa, mkataba wangu bado upo. Sasa hapa nifukuza hapo leo ona watu mashavu kama vile wanapuliza maputa birthday au wanaona niko kazini.
Kumbuka hilo moja. La pili, hukuwepo kwenye The Kid You Know ya Marioo, lakini mimi naamini uliona kwenye TVE pale, maana tunaonekana dunia nzima, ulitazama ukaona.
Sana.
Wewe ulivyoona pale. Hivi tukiachana na performance kali ambayo imefanywa na Marioo na wasanii wengine kwenye mavazi. Eti kuna watu walizingua. Na umeona.
Wengi.
Hebu nitajie kama watatu hivi ambao umeona ni walivyovaa, yani hawakupaswa hata kuingia mle ndani.
Wengi sana, kuna watu nimeona wengi sana. Hii kuna mwingine kaja kala gunia kama vile gunia la mashine kusaidia watoto lishe ile. Unaona vizuri. Kwanza Sani Bakola, ile sketi yake alovaa, ile sketi kikweli Stani nimemsikitikia sana. Na mimi nasema watu muangalie Stani anapoelekea mbele. Stani anapoelekea mbele, unajua? Anaweza kabadilika hata jinsia.
Stan Bakora.
Sani Bakola anaweza kabadilika hata jinsia.
Mwanao yule.
Anaweza kabadilika hata jinsia. Na hivi kikusauzi ndio kabisa.
Wa kwanza, wa pili
Unaona vizuri. Hawa pili wengi nimeona, wako wengi, kile kiwataja utatafuta na ubifu. Wako wengi, lakini kuna watu walikwenda bure hapoche halolo. Watu wameenda wamevurula vulula tu. Hakuna mtu alopendeza. Kiukweli nikwambie kitu. Wewe kuna watu wameingia mule kama wamejikalisha, lakini hamna mtu alopendeza. Kuna watu wamepanga. Si unaona mwenyewe Marioo alivyofanya kitu. Marioo mwenyewe umeona jinsi gani Marioo aliwatch show, jinsi gani kapendeza show. Show imeenda kibabe ya kitajiri. Stage ya kwanza ambayo haijawahi kutokea Tanzania, Jackiecharlz.
Tanzania.
Wewe umeona wapi?
Nimeona wa EFM wamefanya mambo.
Sio stage za kempu za kufungulia kempu, maana kuna stage za ufunguzi wa kempu zile za mtaani. Ile stage ya kwanza haijawahi kutokea Tanzania. Stage moja ina watu wamevaa vibaya bwana.
Lakini watu kwenye kuvaa ndo wamekuja kuzingua.
Kuna mtu mmoja nilimwona mheshimu sana naye kavaa kitu hata eleweke yuko kama yeye ndo sister. Nikajiuliza huyu mtu vipi jamani? Zikidi no kweli?
Nani wewe? Nani wewe?
Tusiwataje majina bwana wewe. Kuna watu niliwaona mimi mule Jackiecharlz wengi sana.
Nyingine sasa. Nasikia Dulla Makabila sasa hivi ana mahusiano na Anjella.
Na Angela.
Hivi ni kweli? Wewe ni mbea wa mtandaoni.
Pika pakua. Pika pakua.
Wanakaa pamoja.
Penzi paja tia nono usutwe. Dula anasuguliwa liwa, ndio maana Dula anang'aa vile.
Kama Michael Jackson.
Iye, Dula anasuguliwa liwa. Dula anasuguliwa na liwa mama. Machicha manazi anasuguliwa madula, ndio maana wakisula kima kifi kama korosha masasi. Fanya mchezo ni pika pakua. Tabata, nitakupeleka hadi kwake.
Wanakaa na Anjella.
Aya, Anjella Dula, pika pakua. Anjella kuna nazi hatari. Unaweza kusema anaunga maharage kave kaunda yeye.
Kumbuka ni mmoja kati ya watu ambao wana trend mitandaoni. Nasikia una magari saizi kama matatu hivi, range ikiwemo.
Nani kakwambia hizo habari?
Si uliposti na wewe mwenyewe pia ukasema una range. Ile range baada ya kurudi Dubai.
Mi zipo. Zipo.
Kumbuka una hela.
Kwa nini? Sasa mimi mwajiri wa EFM sio ina hela vipi?
Nakuona.
Ushawahi kumuona mwajiri wa EFM hapa kwa ovyo ovyo? Nalipwa mshahara mzuri. Tena mimi ndo mwajiri ambaye niko free, nafanya kazi zangu, napiga issue zangu. Nitakosaje kupata magari vizuri? Bosi wetu wenyewe hajawahi kutubania. Kwa nini siendeshe magari? Bosi tunaona hapa hizi zilivyoanguka ndani. Hamna namba gari mgongo wa chura. Hii tu zimeanguka ndani.
Neno la mwisho mwanangu.
Mimi nawaambia tu kufukuzwa maji kunifukuza kazini hawezi. Yaani mimi yule G ndio utakuwa mimi na yaya wa G, yaya G yaya kintoa hapa tanipeleka kule. Na ndio maana niko kazini. Niko kazini na nitaendelea kuwepo kazini. Jamani punguzeni tu mzidishe mchele. Sio kila kitu mkakijua jamani. Ndio maana Mungu anawajalieni mnafanya diet matumbo hayapungui kwa sababu ya unafiki umewajaa huko.
Kumbuka tunashukuru.
Ibaki hivyo.